Ukisikia kuna mtu ana pesa na anataka kutumia pesa zake kuleta mapinduzi duniani, basi si mwingine bali ni bilionea Elon Musk. Huyu jamaa na mabalaa yake, anajua jinsi ya kushangaza umma na maoni yake ya hali ya juu ya teknolojia. Elon Musk ni bilionea wa Marekani anayeshika namba 2 kwa utajiri, akitanguliwa na Benard Arnault anayeshika nafasi ya kwanza. Elon Musk ni mtu wa vitendo akimiliki brandi ya magari ya Tesla kote duniani yanayotumia umeme. Baada ya yote hayo, mawazo yake yote yametekelezwa au yanaendelezwa kama lile la kwenda sayari ya Mars kupitia kampuni yake ya SpaceX. Tayari mwamba huyo ameliteka soko la simu duniani kwa kutambulisha simu zake aina ya Tesla. Tesla Phone ni simu ambayo ina mtandao wa bure wa Starlink, mradi wake mwingine wa mwaka 2022. Bilionea huyo aliamua kujaribu mwenyewe katika soko la simu za kisasa na amefanikiwa. Wapo wanaosema amekuja kuua kabisa soko la iPhone au Samsung na nyinginezo. Pamoja na ubora wake wa teknolojia ya hali ya juu, lakini kinachowavutia watu kwenye simu hizo ni mtandao wa kutoka popote duniani. Simu hizo za Tesla ambazo zinatumia 5G zinaonekana kuvutia sana, zikitajwa kuwa na uwezo mkubwa kuliko simu zote za sasa. Ukizingatia kwamba simu mahiri za Samsung na iPhone zinachukuliwa kuwa maarufu zaidi katika soko la Amerika, lakini wazo la Musk ni kubwa kwa sababu hata vifaa vyake vinatengenezwa nchini Marekani. Mtandao wa bure wa Starlink unaonekana kuvutia sana watu wengi ambao wamesikia juu ya mtandao wa simu hizo. Kwa kuzingatia ukweli kwamba satellite za Elon Musk zinapatikana popote ulimwenguni, hii ni ngazi tofauti kabisa na simu nyingine. Kwa maoni na ushauri unaweza kucomment chochote hapo chini. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Nikusihi sana kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.